Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Bakari.
Ramadhani Bakari. Unasemaje Ramadhani?
Nimekuja kujivua uchawi.
Umekuja leo kujivua kwenye chama cha uchawi.
Wananitumia uchawi.
Wanakutumia usiku. Wanakupeleka wapi?
Yaani mimi nasambaza nyama kwa watu yani.
Unasambaza nyama za watu kwa watu.
Yaani kishambo kamuue yule, nakata kidonda changu hichi na nakumlisha kitabu. Asubuhi mtu katembea, kavimba katembea.
Fungua nani? Fungua kidonda chake. Unaona sasa mambo haya?
Yes.
Yaani anaua watu kwa kutumia kidonda chake hiki.
Amen.
Unaona kuna watu wanakuwa na vidonda ambavyo haviponi.
Yes.
Kwa hiyo anakata nyama kwenye kidonda chake, anaenda kumlisha mtu.
Amen.
Mtu akishakula anakufa.
Amina.
Alafu sasa ye mwenyewe anahangaika hospitali kutafuta uponyaji, hamna.
Yes.
Umeona sasa?
Amen.
Kimeonekana eh?
Yes.
Unaona watu wenye vidonda hawa ambavyo haviponi.
Yes. Amen.
Kwa hiyo tego lako liko hapo kwenye mguu.
Hiyo ndo chakula chao. Nikishaambiwa tukamlishe, basi mimi nakata hapo kapo. Nikukulisha asubuhi tumbo limejaa, umekwisha.
Yes.
Hii kazi tuendelee nayo au tuiache? Nasema shughuli hii iendelee au tuiache?
Iendelee.
Mungu atafanya mambo mazito na operation hii hatuwezi kuiacha.
Amen.
Ingawa mmeanza kutugeuzia kibao, lakini nasema hatuwezi kufanya nini? Kuacha. Sema amen nzuri. Kwa hiyo we mwenyewe naona tumbo lako limejaa. Wanataka kukuua we mwenyewe.
Jana kwa dada alinifuata akaniambia tu twende kwa kuna mkutano za KM huko. Usiku nilichezea ngumi za tumbo hizi mpaka tumbo limejaa hivi.
Ah, hujasikia, hujasikia bado.
Hey!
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 Hey, hey, hey.
Hebu rudia tena. Kuna mtu amekwambia jana uje mchezee mkutano.
Nije kwenye mkutano kwa jirani yangu. Sasa mimi usiku nilikuwa nimelala. Nikamwambia unaenda wapi? Nikamwambia bwana mimi kwenye mkutano nishachoka uchawi. Baba wewe. Nikapigwa ngumi za tumbo, ya kushtuka tumbo asubuhi naamka tumbo limejaa kama hivi.
Wewe ungeruka juu kabisa palipo. Piga piga makofi makubwa.
Sasa kwenye hiki chama cha kichawi uliingizwa toka lini?
Na miaka 16.
Uliingizwa miaka 16. Hicho kidonda kinakusumbua sana.
Sana.
Na unaenda hospitali kutafuta matibabu.
Sina kansa, sina sukari, sina chochote.
Hauna kansa, hauna sukari, hauna chochote.
Ndio
Ila mguu ndio unakuwa hivyo sasa.
Ndio niko hivi hivi miaka yote.
Na wewe ndio hivyo utakavyokuwa mpaka siku ya kufa.
Ndio hivyo.
Kwamba unautumia kuua watu. Hebu niambie kuna faida gani kwenye hicho chama cha uchawi?
Hamna faida yoyote kwa mateso tu.
Ni mateso tu. Jamani, jisalimisheni.
Yes.
Amina baba, amina baba.
Kwa sababu huku ndani wako wengi bado hamjatoka, na nitawachomoa mmoja badala ya mwingine.
Ay, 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 ay. Sema Yesu fichuana kwangu.
Wachomolewe ama wabaki hivyo hivyo? Narudi tena, wachomoke ama wabaki hivyo hivyo? Ehe, sasa hebu mlete hapa. Umeoa na wewe?
Na mke na watoto watatu.
Una mke na watoto watatu.
Ndio.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu amenikimbia baada ya kuona kushakuwa gwiji la kuua. Amekimbia.
Ameshajua kwamba we ni gwiji wa kuua.
Asi akaona mimi kama nene kammaliza akamuondoka.
Kwa hiyo akaona ili usije ukamaliza na yeye alafu akaondoka.
Yaani kachukua watoto wake wote, mimi naishi peke yangu hapa.
Unaishi peke yako, kaondoka na watoto wake. Wale watoto haujawaingiza kwenye hiki chama.
Bado nilikuwa nataka nimchukue mwanangu lakini nikamwonea huruma kwanza.
Ulitaka kumchukua mwanao muingize alafu kamuonea huruma.
Nilikuwa namsikilizia.
Yes.
Kuanzia leo, kwa sababu umeamua kujisalimisha, kidonda chako kitapona kuanzia sasa na utakuwa huru kabisa.
Ndio. Nashukuru sana.
Yes.
Mlete hapa, mlete hapa. Mwingine ni nani ambaye anataka kutoka leo?
Mwingine.
Jehova Jire TV, we shine together.